Nikwambie kwamba Chama cha Mapinduzi is one of party which is having a very strictly scrutiny process. Ni chama ambacho kina mchakato uliofinyangwa sawa sawa katika upatikanaji wa wagombea. Kwa hiyo huwa nashangaa sana nikiwasikia watu wanasema mgombea fulani, oh, bila Magufuli asingepita, kwenda kakarudi. Mambo hayaendi hivi katika hiki chama. Kila kitu ambacho kinaendelea katika chama hupita katika vikao maalum vya chama mpaka maamuzi yanatolewa. Na chama hiki kutokana na ukubwa wake kina wataalamu wake na kinapokea ushauri kutoka kwa watu wenye uzoefu ndani ya chama katika maamuzi yake kinachoyafanya. Binafsi huwa naamini sana maamuzi yanayotoka kutoka kwenye hiki chama kuanzia juu mpaka chini, kwa sababu ni maamuzi ambayo yanaenda katika mfumo wa protokali. Ile protokali, ukivuruga tu protocol katika chama hiki ujue kwamba wewe unaweza kuenguliwa by any time. Yaani hauwezi kuwa mgombea wa jimbo ukaruka vikao vya jimbo au vikao vya upigaji kura za maoni katika jimbo ukaenda kwenda kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM au ukaenda kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM. It's a systematic process up to being selected to represent the CCM party into the national election. Now huwa nashangaa sana nikimwona mtu ambaye amepita katika mchakato huu alafu anasinzia bungeni. Ni ujasiri sana. Yeah, ni ujasiri sana. Yaani upite katika mchakato huu kama nilivyoeleza, alafu ufike bungeni uanze kusinzia au ufike bungeni uanze kupiga porojo. Ndio maana watu huwa wanakuwa wako disappointed sana wanapoona mbunge anasimama.